Mtazamaji, karibu katika Kurasa upate machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wasichana zaidi ya 100 ambao wanatarajiwa kujiunga na elimu ya juu na kati wamepatiwa elimu ya kujitambua ikiwemo afya ya uzazi pamoja na matumizi sahihi ya mitandao ili kuepuka vitendo vya udhalilishaji. Wasichana hao ambao wanatoka mazingira hatarishi na wanafadhiliwa na shirika la Camfed wamesema elimu hiyo itasaidia namna ya kuripoti matukio ya ukatili ikiwemo ya kingono pindi itakapotokea wakiwa chuoni.
Mimi kama mimi nitakuwa nijitambue, nakutana na unyanyasaji wa kingono. Mfano nakutana na maprofesa, nakutana na vijana wanataka kunirubuni kingono. Natakuwa niwe na confidence, nijiamini mimi kama mimi. Mimi nitakuwa nijitambue kama mdada, nitakuwa nikabiliane nayo kivipi, nitakuwa nisimamie msimamo wangu, nimeenda chuo kufanya nini na nichukue hatua gani endapo nitakutana na hivyo vitu.
Afya ya uzazi wa mpango ambayo tumepata elimu siku ya leo, kwa mimi inaweza ikanisaidia kwa sababu kwa mazingira nilotoka kuna mabinti wengi ambao wanakumbwa na hiyo changamoto ya mimba za utotoni kwa sababu ya kukosa elimu.
Kwa hiyo tuliona ni nafasi nzuri ya kuweza kuwaelekeza kabla hawajaenda, ili waweze kujua ni namna gani waishi chuo, ni kitu gani kitawasaidia wakiwa chuo. Lakini pia tumeweza kutoa elimu ya afya ya uzazi kwamba mazingira ya chuo yako wazi sana, hakuna anayembana. Kwa hiyo watajiachia, lakini wanatakiwa wajue kuna magonjwa, unyanyasaji wa kingono, kijinsia, itategemea na mazingira, lakini tunajua hivyo vitu vyote vinatokea wakati wakiwa chuoni.
Inaweza kapelekea wakapata hizo mimba za utotoni kama umri bado amekuwa mdogo, au wakaingia kwenye mahusiano mapema wakati umri wao bado haujawa mkubwa, wakapata magonjwa, wakashindwa kufikia ndoto zao zako baadaye.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa kata ya Uyovu iliyopo wilayani Bukombe mkoani Geita wameiomba serikali kuwaruhusu kuendelea na kazi ya uchimbaji wa madini katika pori la akiba la Kigosi, kwani idadi kubwa ya wakazi wa kata hiyo wanategemea uchimbaji ili kuendesha maisha yao. Diwani wa kata hiyo Inyasi Kulusanga amesema endapo serikali itaruhusu kufanya shughuli za uchimbaji katika eneo hilo itasaidia vijana kujiajiri, huku waziri wa madini Anthony Mavunde amewataka wananchi wa eneo hilo kusubiri utaratibu uliowekwa na serikali kuhusu matumizi ya pori hilo.
Kwa sababu lile eneo tunafahamu kwamba ni la serikali na hawa wananchi nao ni wa serikali. Kwa hiyo ikipendeza, Mheshimiwa Mbunge ambaye wewe ni waziri wetu wa madini, kwa kipindi hiki ambacho tunaenda wakati wa kilimo, uwaelekeze sekta ya madini ambayo ni STAMICO, watu waanze kutumwagia magwangala ili wananchi hawa wawe wanaendelea kuchota michanga kule, wanaoshaosha wapate kidogo kwa ajili ya kujikimu.
Kwa hiyo zaidi ya bilioni 19 ziliingia kupitia wachimbaji wadogo wadogo ndani ya wilaya hii kwa kipindi cha mwaka mmoja. Kwa hiyo tunaona ni shughuli kubwa, lakini pia bado wapo wale ambao sio rasmi wanaochimba katika maeneo mbalimbali. Na hapa shughuli kubwa ukiachilia mbali kilimo, shughuli kubwa ya uzalishaji ni swala la madini.
Hatua iliyobaki hivi sasa ni tutatoa utaratibu wa namna gani shughuli za uchimbaji zitafanyika kupitia vikundi kwenye eneo lile la msitu wa Kigosi. Nimewaambia ukweli, ningeweza kufanya kinyemela ndani ya wiki mbili hizi tunakamilisha kuweka utaratibu mzuri pale ndani. Tutaweka utaratibu mzuri. Wale ambao mnaingia kinyemela kule, tokeni, acheni.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kwa mara ya kwanza tangu ilipotokea mafuriko na kuleta athari kubwa kwa wakazi wa Hanang mkoani Manyara, waathiriwa hao wamejengewa makazi ya kudumu, jumla ya nyumba 35, zoezi lililofanywa na shirika la Tanzania Red Cross Society. Wakizungumza na Kurasa, wajumbe wa NEC ya Red Cross wakiongozwa na naibu waziri wa miundombinu na uchukuzi na rais wa chama hicho David Kihenzile Mwakiposa, wanasema awali walijenga nyumba za muda kwa waathiriwa na sio za kudumu.
Mradi huu ni wa kielelezo. Duniani kote Red Cross inajenga majengo ya muda. Kwa mara ya kwanza ndo hapa Tanzania tumejenga makazi ya kudumu. Sasa hili lina mambo mengi. Moja ni nchi yetu kidiplomasia ilivyokuwa na kuaminika.
Nyumba hizi tumepata fedha kutoka IFRC, tunasema International Federation of Red Cross and Red Crescent, ambao wamegharamia nyumba 33 na nyumba mbili tumepata msaada kutoka Spanish Red Cross. Kwa hiyo napenda kuwashukuru sana.
Msalaba Mwekundu kiukweli wametujengea heshima kubwa kwenye nchi yetu ya Tanzania, wilaya ya Hanang, hususan kwenye uongozi wa Mheshimiwa Rais Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ukiona misaada mingi ya Red Cross kama alivyosema Mheshimiwa Waziri hapa kwamba wanajenga majengo ambayo sio permanent, lakini ona Tanzania wilaya Hanang', Red Cross wamekuja kutujengea majengo ambayo ni permanent.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa leo hii. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo hii, jina langu ni Hussein Bakari. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.